Mtazamaji ITV, mpenzi wa kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle, tuwe pamoja, tufurahi, tujifunze vitu vingi vitakavyojiri hapa kwenye kipindi chetu hiki cha Art and Lifestyle. Mimi naitwa Neema Kibanda, karibu tuwe pamoja, tuanze pamoja, tujifunze vitu vingi, tufurahi, tuangalie vitakavyojiri leo. Mtazamaji, leo nitakuwa hapa Africraft ambapo tunaenda kuangalia vitu vingi na tukiangalia zaidi jinsi ya kuboresha thamani vitu. Tuliweza kuona matairi, mtazamaji, ambavyo yaliweza kutumika kutengeneza vitu mbalimbali, tukaweza kumtengeneza ndege aina ya penguin. Lakini hapa Africraft kuna vitu vingi. Nyuma yangu mtazamaji, kuna mabox ambapo tutaenda kutengeneza vitu vingine pia. Haya maboksi yamekwisha tumika mtazamaji, lakini mwisho wa siku yanaenda kutengenezwa vitu vizuri sana ambavyo wewe mtazamaji utaviona. Kuna vitu vingi ambavyo vimekwisha kutumika kama haya barabarani kwa unaweza kukutana nayo. Haya ni moja yale madude ambayo yanakuwa na matangazo yale, wanaziita billboards zile, lakini zikishamaliza kazi yake, wakishazitoa kule hazina kazi sijui nini, hapa zinapata kazi. Vitu vilivyokwisha tumika vinatumika tena, vinaongezewa thamani. Sitakuwa peke yangu mtazamaji. Hapa Africraft niweza kukutana na kaka Leonard. Karibu sana katika kipindi.
Asante sana dada Neema.
Mtazamaji wa ITV anakuangalia, anafurahia sana kwa sababu tunavyokuwa tunaangalia vitu vilivyokwisha tumika na watazamaji pia wanajifunza. Vingine vinashangaza lakini ni kweli vinatumika, vinafanyika hivyo.
Ndio.
Hapa Africraft mnashughulika na nini? Mabox peke yake ama hizi billboards ama kuna vitu vingine vingi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kama ulivyosema, sisi tunaitwa Africraft na huwa tunajihusisha na kuvipa vitu thamani vile ambavyo watu wameona kwamba labda haviwezi kutumika tena wakavitupa, sisi tunavichukua ili kwamba tunaviongezea thamani viweze kutumika tena na kutupatia kipato. Hapa tuko kwenye sehemu ambapo tumekusanya maboksi tofauti tofauti ambayo tunakusanya kutoka kwenye maduka ya watu au barabarani watu wametupa, lakini sisi tunaleta hapa kwetu sisi ni malighafi kwa ajili ya kutengeneza vitu vingine pia, kama utakavyoona huku mbele tutakavyoendelea.
Mr. Leonard, haya maboksi mnanunua ama mnakusanya kutoka kwa wale watu wanaosafisha barabarani ama inakuwaje?
Sisi huwa hatununui, isipokuwa tunakusanya kutoka kwa watu wanaosafisha labda store au maduka na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo mtazamaji pia anaweza akakuletea maboksi hapa.
Ni kweli kabisa tunapokea.
Unapokea? Wow.
Yeah.
Safisha mazingira yako mtazamaji huko uliko, kusanya maboksi, kusanya kila kitu, kileta hapa, hakuna ambacho kitakosa kazi. Utaviona vyote.
Ndio.
Hapa ni container mmehifadhi vitu pia.
Hiki ni chumba chetu cha store. Baada ya kuwa tumezalisha bidhaa tofauti tofauti, tunazihifadhi hapa kabla hatujazipeleka dukani. Hapa tu ni sehemu ambapo tunatunza glass ambazo tumezikata katika muundo tofauti tofauti. Tunazo glass kwa ajili ya kunywea maji, kuna glass ambazo tunaita wine glass, tuna glass ambazo tunaita spice container kwa ajili ya kuwekea viungo tofauti tofauti, lakini pia tunazo cards. Hizi ni kadi za salamu ambazo tumetengeneza kutokana na bidhaa tofauti tofauti. Tutaona huko mbele ya safari tutakakoenda. Kwa hiyo kila mmoja anaweza.
Kwa hiyo hapa ndo mmekusanya vitu vimekuja.
Yeah, ndio.
Twende jikoni.
Yeah.
Jikoni ndio tukazalishe sasa, tukazalishe karatasi mtazamaji, tukazalishe hivi vyote tunavyoviona hapa. Tumeweza kuona huku vimekusanywa vikawekwa, lakini tunataka twende jikoni. Jikoni ambapo tutajifunza, utaweza kufanya uhakiki. Dada Pili, dada Pili, wewe pia ndio unakusanya maboksi hapa anafanyaje dada Pili?
Huyu dada Pili kazi yake yeye ndo waga na recycle au anafanya mrejeresho haya maboksi. Kwa hiyo hapa anayakusanya, pia atapeleka sehemu yetu ya kutengeneza kuchakata maboksi haya ili kwamba aweze kutokea mali nyingine mpya. Tutaiona tukifika pale. Kwa hiyo
Kwa hiyo unachagua malaini malaini dada Pili ama hata magumu magumu?
Hapana, kuna baadhi ya maboksi, sio yote. Nachagua yenye nyama nene na ambayo kidogo yana ulaini fulani.
Aha, twende kazini, twende Dapili. Ndio tayari ushachukua hizo zimekutosha. Mtazamaji, tunaenda na Dapili na leo na hapa njia hapa kwa.
Mtazamaji, tumeona kule tumeshachukua maboksi na hapa ndipo ambapo tunamkuta Dapili atakuwa akiendelea na kazi. Kaka Leonard, tuambie sasa mchakato mzima wa hapa mpaka tuende tukamilishe jinsi ya kuweza kuboresha, kuongeza thamani vitu.
Asante sana. Hii ni sehemu yetu ya pili baada ya kutoka kwenye sehemu ya kwanza, sehemu ya maboksi. Sasa dada Pili alikuwa akichagua maboksi, anakuja nayo mpaka hapa. Hii ni sehemu ambapo sasa tunaenda kuyasaga maboksi ili kwamba tuweze kutengeneza sura ya kitu ambacho tunakitarajia. Kwa hiyo hapa dada atawasha mashine hii, tutaona jinsi gani ambavyo maboksi yanasagika na namna gani tunaweza tukaenda kwenye hatua ya tatu. Nimuombe sasa dada Pili washa mashine ili kwamba mtazamaji aweze kuona.
Awashe. Kwa hiyo inakuwa inachanganya kama zege vile. Mtazamaji, angalia vizuri hapa, hii inachanganya.
Kama zege.
Aha.
Tunaanza hivi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, haya ni maboksi ambayo tayari tulikwisha kuyaweka muda mrefu, yamekwisha kuzunguka mara nyingi na yamekwisha kusagika tayari kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo huwa tunachukua maboksi kama haya, alafu makavu tunatumbukiza mle ndani, tunachanganya na maji.
Makavu.
Kwa hiyo hili ndio zoezi zima la kuanza kuyageuza maboksi ambayo tumeyakusanya.
Hapa tunatengeneza nini?
Lengo ni kutengeneza karatasi. Tunataka tutengeneze karatasi mpya kwa ajili ya kutengeneza bidhaa nyingine mpya pia. Kwa hiyo hii ni hatua yetu ya pili baada ya kuwa tumetoka kwenye hatua ya kwanza ile.
Mtazamaji, unaona hakuna kinachoshindikana, kila kitu ni ubunifu na kujiongeza. Tumesafisha mazingira, tumekusanya maboksi, yanakuja hapo, yanasagwa, yanachanganywa kama staili yake kama vile inavyochanganywa zege. Hata ili mashine lake. Pili ndo mtaalamu wetu pale. Hongera sana Pili, uko vizuri. Mama anaendesha mashine hiyo. Natamani kuona sasa tukitoka hapa tunaenda wapi da Pili?
Naenda hapo.
Aha.
Baada ya kutoka hapa tunaenda hatua ya tatu. Hizi ambazo zimekwisha kusagwa tayari ni kama uji, sasa tunakuja nao kwenye beseni ambalo lina maji.
Mbona huko umekuwa unga unga zaidi?
Yeah.
Yaani zimelainika zaidi, sio mabonde mabonge mabonge.
Uji ambao unatoka kwenye mashine yetu ile ya kusagia tunakuja nao mpaka kwenye ndoo hii hapa. Lakini unapokuwa umetoka kule unakawa haujawa laini zaidi. Ili kuulainisha zaidi uweze kutupa sura ya karatasi, tunatumia mashine hii hapa ili kwamba tuweze kuzisaga zaidi. Kwa hiyo hapa dada Pili ndo anasaga ili kwamba ziwe laini zaidi. Kwa hiyo hapo tayari alikuwa amekwisha kuzisaga, lakini hapa anaonyesha ili tuweze kuona kinachoendelea. Kwa hiyo hapa zinasagwa zinakuwa laini zaidi kuliko zilivyokuwepo kwenye mashine kule. Yeah. Na baada ya hapo sasa anachota uji huu ambao sasa ni laini, anautumbukiza kwenye beseni lenye maji ili tuweze kuona karatasi inapatikanaje.
Tunafyatua karatasi.
Ndio. Sasa tutafyatua karatasi. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyotengeneza karatasi. Kwa hiyo baada ya hapa basi hii inaenda kuwekwa juani ili kwamba sasa karatasi iweze kukauka.
Naweka juani.
Mtazamaji, hapa ndo tayari zinatakiwa zikaanikwe sasa. Tena tukaangalie juani zitakapokuwa zimeanikwa, alafu tutaangalia baada ya hapo tutapata karatasi za aina gani.
Zinavyoanikwa lazima ziwe zimeanikwa kwenye kama kichanja.
Ndio tunatafuta uelekeo wa jua ili kwamba ziweze kukauka haraka.
Ikitokea mvua imenyesha inaharibu kila kitu.
Ndiyo inaharibu, kwa hiyo tunazitoa kwenye mvua tunaweka ndani. Karatasi hizi ili ziweze kukauka tunahitaji muda kama wa lisali moja, kama jua linawaka vizuri. Baada ya saa moja zinakuwa zimekauka tayari kwa ajili ya kuondolewa kwenye hizo frame.
Wow.
Ndio.
Na zinaweza zikaanza sasa matumizi rasmi baada ya muda gani tangu kuondolewa kwenye frame?
Mara tu inapokuwa imekauka unaweza ukaanza matumizi yoyote yale ambayo unayataka.
Wow. Mtazamaji, Dapili katuletea hizi. Jua hatimaye limekuwa kubwa la kutosha, limewaka vilivyo. Alafu karatasi zimetokea.
Ndio.
Hizi za rangi ya brown, eh?
Ndio.
Kaki. Hii ni kaki.
Hii ni rangi ya kaki. Kwa hiyo ni karatasi ambazo zimetokana na boksi sasa zile ambazo tumeziona zilizokuwa zikisagwa. Hapa hatujaongeza kitu kingine chochote kile. Ni boksi kama lilivyo, tumesaga, tumeanika, imetokea karatasi ya rangi ya boksi. Lakini pia huwa tunazo karatasi ambazo tunazibadilisha rangi kulingana na matumizi na mahitaji ya mteja.
Ndio kama hizi alizoshika Dapili.
Ndio.
Kwa hiyo hizi nani mchuzi wake unakuwa aina gani? Ule uji uji wake.
Kwa hiyo uji uji wake unakuwa na rangi hii ni kwamba baada ya kuwa tumezisaga boksi, tunachukua, tunazo rangi za asili zinazotokana na miti. Kwa hiyo tunachukua miti, kuna magome maalum kwa ajili ya kugeuza rangi, tunasaga ule unga wake, tunachanganya katika ndoo.
Ndio unapata labda nyeusi ama pinki.
Kwa hiyo tunaweza tukapata karatasi nyeusi au tukapata pink au njano kulingana na upatikanaji wa magome ya miti tuliyokwisha kuyapata.
Basi nifikiri ukitaka hii pinki inabidi utafute makaratasi ya rangi ya pinki ukasage.
Hapana, hapana. Ila karatasi nyeupe huwa pia tuna karatasi nyeupe. Hizi ndizo huwa tunachukua karatasi ambazo tunatumia maofisini ambazo ni nyeupe kwa asili, basi tunazisaga kama zilivyo, tunakausha, tunapata karatasi nyeupe pia
Zilizokwisha tumika maofisini.
ya zilizokwisha kutumika.
Haya, kwa hiyo hapo tena tunaita karatasi na zenyewe zije.
Ya tunaita karatasi. Watu wengine wana tabia ya kuchoma baada ya kuona kwamba hawezi kuzitumia na choma, ule ni uchafuzi wa mazingira. Kama karatasi unazo, basi unazileta hapa kwetu Africraft, sisi tunazitumia kwa ajili ya mahitaji kama haya.
Tunaongeza thamani, tunaongeza thamani, mwisho wa siku tutaona hizi zinafanya kazi gani, si ndio?
Ndio, ndio. Baada ya kuwa tumeona uzalishaji wa karatasi, niombe ndugu mtangazaji tuelekee kwenye section nyingine ambapo tunaweza kubadilisha viroba vya simenti kuwa bidhaa nyingine pia.
Kwa hapa tunaachana na Dapili, tumuage kabisa.
Tunaachana na karatasi kwanza, tutaenda kwenye section nyingine.
Kazi njema Pili.
Haya.
Asante.
Hongera sana, kazi nzuri, na mtazamaji atakuletea mabox mengine na karatasi nyingine.
Karibuni tena.
Ndio.
Asante.
Lakini kazi hii Mr. Leonard, inatakiwa pia uwe makini sana, kwa sababu kama kuchanganya, kama mtu hajui rangi anaweza karibu.
Yeah. Ndio. Ni kweli. Sasa tunawaajiri watu ambao ni wataalamu, wamefanya kazi hii kwa muda mrefu, na kabla ya kuanza kufanya kazi hiyo huwa tunawapa kwanza mafunzo. Ndugu mtazamaji, tumefika katika sehemu nyingine tena ya uzalishaji wa vitu. Kama utakumbuka, dada Neema wakati tunaanza kipindi chetu alisema kwamba tunakusanya ma billboard, lakini mifuko ya simenti kwa ajili ya kuiongezea thamani. Sasa hapa tupo kwa fundi ambaye anahusika na utengenezaji wa vitu tofauti tofauti. Kama unavyoweza kumuona, tunaye fundi hapa kwa jina anaitwa Eric James Chawinga. Yeye huwa ni fundi wetu, anashona viroba katika bidhaa tofauti tofauti. Alichoshikilia mkononi hapo ni apron ambazo huwa watu wanavaa ukiwa jikoni sehemu ya kupika, unaweza ukaivaa hiyo.
Hebu Eric kidogo, naomba kidogo, hii inakaribia kuisha.
Hebu tunaomba tuione hiyo.
Fundi Eric ananipa kidogo.
Leta ukutuvae sisi.
Kwa na mimi nataka kuitest fundi. Na mimi najua ni shabiki sana hapa hizi kazi. Shabiki wa hizi kazi. Kidogo tu test hapa.
Kwa hiyo badala ya kutupa vile viroba vya simenti, watu wanatengeneza tofali, tukiacha vikazagaa mitaani inakuwa ni uchafu. Lakini sisi tunageuza ili kwamba iweze kuwa tena mali nyingine yenye thamani zaidi. Kwa hiyo pia tunaomba kama mtu unavyo viroba vya simenti tuletee.
Mtazamaji, dili hilo. Leta viroba hapa. Mtazamaji hapa, hey, nimevaa apron kweli imetulia. Alafu pia hii unajua ukifua hii hey, rahisi sana uchafu kutoka, unaona?
Ndio.
Huu uchafu wake unatoka haraka.
Ndio.
Lakini ubunifu mnaupata wapi Leonard?
Tunapokea mawazo ya watu tofauti tofauti tunapokuwa tumepata Vitu ambavyo havitumiki sehemu mbalimbali, tunakaa kama wafanyakazi tunaanza kuulizana, je, kutokana na kitu hiki tunaweza tukatengeneza nini? Kwa hiyo kila mtu analeta mawazo. Katika kukusanya mawazo basi tunapata vitu kama hivi.
Fundi Eric, asante sana, aproni yako nzuri. Hapo ana bonge la begi ile.
Yeah.
Begi.
Kwa hiyo sio tu viroba vya simenti, lakini pia huwa tunatumia hata maboksi. Ni kawaida yetu, mtu akinywa juisi lile boksi anatupa. Sisi tunatengeneza mikoba kwa ajili ya kubebea Eric.
Kuna vitu vyake huku fundi Eric.
Mikoba hii ni kwa ajili ya kubebea laptop, tunaita laptop bag. Kwa hiyo tunashona mikoba ikiwa mizuri zaidi pale dukani, watu wameiweka kwenye duka letu pale Slipway. Kwa hiyo unaweza ukaona bidhaa ambazo tunazalisha kutokana na maboksi yale ya juisi. Lakini
Safi, hongera sana Eric, fundi huyu, fundi wetu Eric.
yeah, ndio. Kwa hiyo kutokana na viroba tuna mifuko tofauti tofauti kama unavyoweza kuona hapa, tuna mifuko tofauti tofauti ambayo inatengenezwa kutokana na viroba, mifuko ya kina mama ya kwenda kuhemea. Na kama ukikumbuka sasa hivi mpango wa nchi yetu ni kwamba tusitumie mifuko ya plastiki tena ambayo ilikuwa inachafua mazingira. Kwa hiyo unapoenda kufanya manunuzi ya vitu sokoni, unaweza ukatumia mikoba kama hii hapa. Tunayo mingi ambayo tumeiweka hapo, lakini pia ipo mingi kule dukani.
Afu unafua unaendelea kutumia
Unafua, unaendelea kutumia. Kwa hiyo hapa tumeona vitu vinavyotokana na viroba, lakini vitu vinavyotokana na maboksi.
billboards,
Sasa tuone na vitu vinavyotokana na billboards ambayo ni yale mabango. Hii ni mikoba ambayo imetengenezwa kutokana na billboard.
matangazo yale ya barabarani,
Ni yale makaratasi ya matangazo ya barabarani makubwa yale. Sasa baada ya kuwa yamekwisha kupitwa na wakati, wanapoyabandua, sisi tunachukua tunatengeneza mikoba kama unavyoona. Lakini sio mikoba tu, tuna vitu vingi ambavyo tunatengeneza kutokana na makaratasi haya mabango. Kwa hiyo kwa kuonyesha tu mtazamaji, basi nimeleta hii mikoba miwili ili kwamba uweze kuona ni vitu gani tunaweza kuwa tunavizalisha.
watu wanabeba wanaenda zao.
Ni kweli kabisa watu wengi wanabeba na wananunua sana sana, kwa sababu ni mfuko ambao huwezi kutumia mara moja tu, natumia hata zaidi ya mwaka, miaka miwili.
Mtazamaji, kweli ni Africraft, tunaongeza thamani vitu vingi vingi, na nguo hizi, nguo zako hizo stali hizi ndio kama zile za viroba kule.
Ndio. Yeah, hizi ni nguo ambazo
Lakini mtazamaji angalia, wamefanya umaliziaji mzuri, finishing nzuri kabisa. Huku ndani kuna haiwezi kukupa kukukwaruza kwaruza koti.
yeah, haikukwaruzi. Ni nguo kama nguo zingine kwa ndani, lakini kwa nje linaonekana kwamba ni kiroba cha simenti ambacho ukivaa nguo ya namna hii na ukaenda sehemu, basi unakuwa umevaa nguo ya peke yako.
Ili koti li
Sio hii unaenda kama kwenye sherehe, unaweza ukaenda nayo hii hapa za wasanii.
hivi unaenda nayo wapi? Sherehe ina gari jamani, nani? Ukiambiwa uvae hiyo uende nao mahali misalio unaenda.
Huwa tunakuaga na maonyesho, huwa wanaita makutano. Kuna maonyesho mbalimbali ya kazi za mikono. Unavaa kizibao kizuri kabisa.
Unaenda kwenye makutano, hizo sherehe za makutano hizo.
Ndio. Kwa hiyo kama mtu anataka kuoda nguo za upekee kabisa kwamba hutaki kufanana na watu wengine, basi unakuja kwetu tunakudisainia.
Naona mtazamaji, najua hapa hakuna kitu kinachotupwa mtazamaji.
Ni kweli kabisa.
Na wewe hapo ulipo nyumbani naamini unajifunza vitu kupitia sisi. Tukitoka hapa leo tunaenda wapi?
Tukitoka hapa tunaelekea katika sehemu nyingine ambapo zile karatasi ambazo tumeona zinazalishwa ni namna gani tunazitumia sasa zile karatasi kutengeneza maboksi kwa ajili ya kupakia bidhaa za aina nyingine tayari kwa ajili ya usafirishaji.
Wow.
Kwa hiyo twende tukaone.
Tena mtazamaji, mambo yako huku
Hapa tumefika katika idara nyingine ya utengenezaji wa boksi zinazotokana na karatasi zile tulizoziona kwa dada Pili.
kwa dada Pili.
Kwa hiyo zile karatasi ndio hizi, na dada aliyoko mbele yako hapa anaitwa Salma. Yeye ndio mtaalamu kwa ajili ya kutengeneza
Salma mpungia mtazamaji.
maboksi kwa ajili ya kupakia bidhaa ndani yake. Unaweza ukaona boksi hili hapa ni jeupe, na tulipokuwa kwa dada Pili kule tulikuonyesha karatasi nyeupe, basi imetengeneza boksi kama hili, na ndani yake tumepakia glass ambazo utaona tutakapoendelea kwa mtu wa ukataji wa chupa. Glass hizi tunaziita wine glass, tunapaki namna hii tayari kwa ajili ya kupeleka dukani. Na hili hapa lina rangi ya boksi ambazo zile tunaita rangi ya kaki.
Kwa hiyo anatengeneza maboksi ya aina tofauti tofauti kwa ajili ya kupakia bidhaa zetu ambazo tunakuwa tunazizalisha katika ofisi yetu hii.
Salma huyo.
Huyu anaitwa Salma. Sasa twende tukaone kazi nyingine ya mikono pia. Tunatengeneza nini kutokana na karatasi hizi? Karibu uweze kuona. Aliyoko mbele yako anaitwa Alfani. Yeye ni mtaalamu wa kutengeneza kadi. Hizi ni kadi kama zile kadi za salamu ambazo tunanunuaga madukani, lakini kadi hizi kidogo zina tofauti na kadi ambazo umezizoea. Kadi zetu ni kadi ikiwa na bahasha yake. Hii ndio bahasha kama unavyoweza kuona, na upande wa pili hii ambayo ina picha ndio kadi yenyewe ambayo ni kama hii hapa. Ukifunua kadi hii kwa ndani huwa tumeweka karatasi nyeupe ambayo unaweza ukaandika ujumbe. Lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba kwa juu tumeweka mapambo. Mapambo haya ukiangalia huyu ni mamba.
Mamba.
Lakini huyu hapa ni samaki, hii hapa ni daladala, huyu hapa ni tembo, hii hapa ni baiskeli. Kwa hiyo tunazo picha tofauti tofauti ambazo watu wanaweka juu ya kadi hizi ili kwamba mtumiaji anaweza akachukua kadi akainunua na kumtumia rafiki yake. Ni kadi za salamu. Picha hizi ambazo tumeweka juu ya hizi kadi tunatumia bia za kopo au soda za kopo aina tofauti tofauti kwa ajili ya kupata hizi picha, na ni moja kati ya utunzaji wa mazingira kuliko yale makopo kuyaacha yakazagaa mitaani. Sisi tunatumia yale makopo kwa ajili ya kutengenezea bidhaa kama hizi, tunaongezea thamani na mwisho wa siku watu wanapata ajira.
Baada ya kufanya hivyo, unachukua rula, unanyosha pembe hadi pembe. Hakikisha rula yako imenyoka, unaikunja na huku tena unarudia vile vile pembe hadi pembe.
Bahasha tayari.
Mababasha yako inakuwa tayari. Ila hapa kuna kitu unaweka hapa ambao ni gundi. Ukishaweka gundi, ukishagundisha hapo, kwa hiyo inakamata, inakuwa haifunguki.
Mr. Leonard, kazi ni nzuri sana.
Naam.
Asante sana.
Asante pia.
Asante Mr. Leonard.
Asante sana, asante sana.
Tuongee na kaka hapa manake muda na wenyewe unakwenda.
Hapa tunaye anaitwa Jobson.
Jobson.
Jobson huwa ni mtaalamu wa kutengeneza vitu tofauti tofauti, lakini sasa hivi anatengeneza vizibo. Hivi ni vizibo vya chupa. Kwa kawaida tunazo chupa ambazo ukisha kufungua basi hauwezi, ukifunga na kwa kutumia kizibo kile kile, ile chupa haiwezi kuwa iko salama. Kwa hiyo kwa mfano kama chupa la soda, ukisha kufungua chupa lile unaweza ukalitumia kwa bidhaa nyingine tena. Sasa ili kwamba endelee kubaki salama, ule mfuniko wa kisoda utakuwa tayari umekwisha kupotea, badala yake unatumia vizibo kama hivi hapa.
Kwa hiyo unaweza ukaitumia hata nyumbani ukiwa unakunywa soda yako, kifuniko kimedondoka kile, ukadumbukiza hichi hapa kinakaa.
Unatumia hii hapa. Kinakaa vizuri sana.
Wow.
Ndio kazi ambayo anaifanya Jobson.
Jobson. Asante sana Jobson, hongera, kazi yako nzuri.
Ndio.
Naona vitu ni vingi sana hapa na muda unazidi kwenda, mtazamaji. Natamani kuona pia hizi zote tunatamani kuziona, lakini naona kwa leo tuishie hapa.
Asante sana.
Lakini tumwahidi mtazamaji kwamba hizi umesema mnatengeneza pia wenyewe hizi glass.
Ndio.
Ni chupa zilizokwisha tumika.
Ni chupa zilizokwisha kutumika.
Mwisho wa siku mtazamaji, muonyeshe mtazamaji. Na mimi nishike hizi za kwangu.
Ndio.
Inabidi turudi tena Leonard, tuje tuangalie jinsi mnavyoweza kukata hizi chupa, jinsi ambavyo zinaweza sasa zikaingia sokoni, jinsi ambavyo tunaweza tukazitumia majumbani kwetu na kwenye vitu vingine mbalimbali.
Ndio. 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 Sawa kabisa.
Lakini kwa leo mtazamaji, natumaini utakuwa umejifunza vitu vingi kwa leo na umefurahia sana, kwa sababu muda sio rafiki. Wacha leo tukomee hapa, lakini usikose wiki ijayo ambapo nitakuwa na Artcraft, lakini tukiangalia zaidi sehemu hii ya chupa sasa, jinsi ya kukata chupa, chupa zinavyoenda kutafutwa, mwisho wa siku zinakatwa, zinaingia kwako wewe mtazamaji, unaweza kuzitumia na vitu vingine vingi. Leo tumeweza kuangalia Jinsi ambavyo tunaweza kuongeza thamani. Boksi tumeweza kuona kule limeweza kusagwa, limeweza kutengeneza maboksi kama haya, tumeweza kutengeneza makaratasi, vile vile tumeweza kumuona fundi nani tena yule fundi Eric ambaye alituonyesha vitu vingi na nguo za mtoko za kuendea kwenye pati za makutano.
Eriki,
Mimi nafurahi sana mtazamaji kwa sababu hukutuacha. Nikushukuru sana kaka Leonard kwa sababu tumeweza kuwaonyesha watazamaji vitu vingi vizuri, wamefurahia, na vitu vingine vinakuwa kama yaani havielezeki na huwezi kuamini kwamba kinaweza kutokea hicho kitu, lakini vinawezekana.
asante sana dada Neema. Ni kweli,
Hakuna kisichowezekana chini ya jua.
ni kweli.
Tumefanya urejeshaji mzuri sana, vitu vilivyokwisha tumika vinaenda kutumika tena. Utakuwa umejifunza, umefurahia vitu vingi vilivyojiri leo katika kipindi chetu cha Art and Lifestyle. Tukutane wiki ijayo tukiangalia chupa, tukienda kukata chupa, tukiongeza thamani chupa ambazo zimekwisha tumika na kuweza kuingia hapo mezani kufanya kazi nyingine. Unaweza kutumia hapo nyumbani na familia yako. Tukutane wiki ijayo. Mimi naitwa Neema Kibanda. Kwa heri kwa sasa, endelea kuangalia ITV Super Brand.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii: Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.